Haruna Niyonzima, Jafar kwa Niyonzima tena, anauchop mmoja mrefu kumtafuta Bernard Morrison, bado Mapinduzi Balama anaingia, David Molinga, Falcao! Bao la kwanza la Yanga tangu kocha Luka Aimela achukue madaraka ya kuinoa Yanga. Yanga wanakuja kuamkia Singida. Pasi safi sana ile kutoka kwa Bernard Morrison, akaingia Mapinduzi Balama akautenga kwa David Ndama Molinga Falcao na kujaza mguu, akimwacha handsome boy Owen Chaima akigagaa katika nyasi za uwanja wa Liti. Molinga Falcao anaifufua Yanga na Luke Aimela akishuhudia timu yake ikifunga bao kwa mara ya kwanza. Kuja motokea Lamine Moro, miliki wa mpira ni wa Yanga sasa kupitia miguu ya Bernard Morrison. Atafanya nini Bernard? Anapiga baskeli moja, anaondoka. Bernard Morrison anautenga, nafasi Niyonzima! Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima Fabregas anakwenda kusujudu ishara ya shukrani, akizidi kuchafua chafua mafuta ya alizeti. Wanasema hapa hapa tunakichafua hapa hapa. Jeuri ya wananchi inazidi kukua, wanachinja na kuziba ziba midomo. Ilianza kwa Bernard Morrison ambaye alikwenda akapiga baskeli akaingia kwenye 18 akautenga akaukuta Mnyarwanda Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, waliompenda sana wakamwita Fabregas. Weka kona moja ndani huko, Lamine Moro, Balama, nafasi ya kwa Afrika nzuri bao la tatu. Sema wewe ni Yipe au Yope, thamani yake ikianza kuonekana sasa kwa wananchi. Bado midomo inaendelea kushonwa, bado midomo inaendelea kuzibwa. Walima alizeti wanatota nyumbani. Iliyeko kona moja nzuri sana, Lamine Moro akaucheza, lakini wakakataa. Mapinduzi Balama akaucheza wakati wa zagazaga alikwenda kutokea pasipojulikana Yipe Gislaine na kwenda kujaza kambani. Singida Ziku Chuji, oh! Six Mwasekaga anakataa idhilali kwa Singida United, akiandika bao la kwanza kwa Singida. Mshambuliaji wa zamani wa Stand United ya Shinyanga alijikuta matesoni Metacha Mnata, na angalau kidogo tabasamu likionekana sasa kwa Walima Alizeti. Majalo safi sana ule kwa kiungo mkongwe Athmani Chuji, yakatumiwa vyema na Sixtus Mwasekaga, akaweka mahala ambapo hakuweza kufika Metacha Mnata. Alijikuta na gagaru katika nyasi za uwanja wa Liti, lakini